Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Niambie siri ni nini ya kuwa na energy ile ile ambayo tulikuwa tumeizoea kwa kipindi kile?
Ni kuheshimu kile unachokifanya, unajua, na wakati mwingine sio lazima kutokea kwenye kila tukio. Kwa matukio makubwa kama haya yenye historia ni muhimu sana, kwa sababu mimi ni kati ya wanamuziki ambao tumeweka historia kwenye music ya Bongo Flava, kwenye industry ya Bongo Flava. Yeah.
Bado unaipata ile heshima yako ya kuwepo kwenye muziki wa Bongo Flava?
Of course. Oh, why not?
Wanakupa heshima yako vijana.
Of course, kubwa sana na nashukuru kwa hilo kwa sababu mimi ni kati ya mtu ambaye nina michango kwa wadogo zetu wengi sana ambao wamekuwa wakija wapya, unaelewa eh? Kwa heshima ni kubwa sana na of course mimi ni mtu ambaye najulikana, ni mtu ambaye nimeweza kujitunza vizuri, nashukuru Mungu. Usikie chochote tofauti yani zaidi ya muziki na sifa zake nzuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo kusema kweli. Yeah.
Muziki unakudai au ndo unaudai?
Na mimi muziki tunadaiana.
Okay.
Tunadaiana kwa sababu bado niko kwenye industry nafanya muziki na bado nazitafuta hela za muziki na bado mashabiki pia wanakudai, wanakuona bado una energy, bado una umri wa kuweza kufanya vitu vizuri ambavyo wakati wote tumekuwa tukivifanya. Yeah.
So far competition ya Bongo, ya muziki wa Bongo sasa hivi unaionaje?
Competition ni nzuri. Watu wanafanya muziki mizuri, lakini cha kusisitiza zaidi tuweke energy kwenye music yetu ya Bongo Flava zaidi. Unajua ndio muziki ambao unatambulika ulikotoka na mpaka hapo ulipo. Kwa hiyo tuweke energy, hatukatai kuingiza vya pembeni kwa sababu ya kujitanua kimarket na nini, lakini bado muziki wetu una nafasi kubwa kwa sababu tuna ala zetu, tuna tungo zetu aina yake tofauti yake, mashairi ya kipekee, maandishi, lakini bado pia Swahili language ni language kubwa sana ambayo tunaona mataifa makubwa pia wanajitahidi kujifunza lugha yetu ya Kiswahili. Yes.
Sawa. Kuna collab yoyote kubwa ambayo inakuja hivi karibuni? Kwa sababu naamini kwa baadhi ya wasanii wanaamini kuwa ili ufike sehemu fulani lazima upate nguvu ya msanii fulani ambaye yupo kwenye nafasi fulani nzuri. Kwa Kassim wanaamini hivyo.
Collaboration zipo nyingi tu na ziko ndani. Unajua music is about timing, lakini pia muda. Unajua tumeshakuwa kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia majina yetu na nafasi zetu kuna risk nyingine zimefunguka pembeni. Kwa hivyo tunahitaji utulivu kuweza kufanya muziki na sio tu kwenda radio ku release wimbo alafu wewe mwenyewe tena unaendelea na mitikasi mingine. Kwa hivyo tunahitaji nafasi na ndio kitu ambacho nafikiri na kisearch kwa mwaka huu kabla hujakwisha kuweza kutoa collab moja wapo kati ya zile ambazo ziko ndani. Kwa hiyo tegemea kitu kizuri kwa mwaka huu inshallah. Yeah.
Okay, I can't wait.
Naam.
Mapenzi yanaenda kuzinduliwa tena.
Of course, why not? Yeah, mapenzi kwa sababu mimi sio nayamiliki Sheikh.
Okay.
Eh.
Sawa. Wengi wakimwangalia Mbosso kwa jicho fulani wanamuona Kassim Mganga huyu hapa. How do you feel kuona watu wanaichukua picha ya Mbosso, wakimuona Mbosso wanamuona Kassim Mganga huyu?
Kila mwanamuziki ambaye anafanya Baibuda ambao nafikiri mimi ndo nilitambulisha kwenye industry ya Bongo Flava. Lazima atakuja tu Pwani, atakuja Tanga. Kwa hivyo ukimwacha Mbosso, lakini kuna wanamuziki wengi ambao wanaimba ala za Pwani. Yaani ukiimba Pwani obvious, yani ni Kasimu yule pale, Kasimu yule pale, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilitangulia kuimba hizi ala za Pwani, unaelewa, muziki wa kipwani. Kwa hivyo mtu yote anakuja kuimba Pwani, obvious lazima watu watataka yani unajua ile kusema bwana yuko upande fulani, bwana anafanya kama fulani, na sio kitu kibaya kwa sababu tuna hata sisi pia tulikuwa inspired na watu wengine. Kwa hivyo tukiona ndugu zetu wanakuja kama wanafanya vizuri na wanapita kwenye nafasi zetu, ndio lengo kubwa kuchonga njia, na wengine wanakuja wanapita, na wao waliokuja pia watapita, watakuja wengine tena. Hivyo hivyo mpaka tunakwenda tunazeeka, tunakufa, tunabakisha history, legacy na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, that's great. Mimi naamini kuna mengi yanakuja na mengi umewaandalia mashabiki zako na mashabiki zako wamekumisi pia.
Of course. I know.
Mimi ningependa nifahamu pia kuna ukaribu wote Kassim Mganga nao na Diamond Platnumz labda?
Sina majibu rasmi na swali hili. Yeah.
Hauna majibu rasmi.
Yes.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Kuna watu wanajua kuchakachua mambo watasema okay, maybe kuna kitu au ni siri.
Sijui. Ukimya una namna yake. Unajua ukimya kila mtu ana majibu yake katika ukimya. Yeah. Tu mimi nichukue fursa hii kumpongeza Diamond kwa sababu he is my young brother, mdogo wangu, rafiki yangu, umeelewa, ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na tuna Mazungumzo, umeelewa eh? Kwa hiyo nampa shout out zake sana kwa kuweza kusukuma gurudumu la industry yetu ya Bongo Flava mpaka kuwepo katika sura hii, umeelewa eh? Kwa mchango wake, lakini na kwa mchango wa sisi artist wenzake ambao tuko naye pamoja kama tunavyoona hapa, umeelewa? Kwa hii Wasafi Festival iko hapa katika shughuli ya Mwenge, lakini unaona wasanii tofauti ambao tuko hapa. Kwa hiyo unaona namna gani ni mtu ambaye amekuwa na ushirikiano pamoja na wanamuziki wengine. Kwa hiyo we appreciate. Yeah.
Sawa, kabla sijakuacha kwenda kupumzika, naomba nikuulize hili kwa sababu ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao. Wasanii tunaona mafanikio ambayo mnayapata, lakini pia tunaona mafanikio ambayo yanaendelea kuwapata wasanii wengine. Na sasa hivi tunaona wamejikita kwenye biashara mbalimbali. Diamond ana media yake, lakini pia Alikiba naye amefungua media yake hivi karibuni. Kama msanii, unadhani kuna impact yoyote ambayo italeta kwa hawa wasanii kufungua media zao? Lakini pia is it true kwa wale ambao wanasema itatokea huu timu utakuwa mwingi zaidi, utakuwa mkubwa zaidi, kwamba huyu atakuwa na wasanii wake, naye atakuwa na wasanii wake?
Timu ziko dunia nzima. Unaelewa eh? Yaani timu ziko dunia nzima, sio hapa tu. Tofauti yetu sisi timu tunazitumia tu tofauti, umeelewa eh? Kudhihaki upande mwingine, aidha matusi ama maneno mabaya na nini. Na impact, nafikiri impact unaiona. Kwa mfano kama leo Wasafi Media iko hapa kwenye Mwenge, kwa Mheshimiwa Awesu Pangani. Umeelewa? Hii ni impact kubwa. Lakini pia tunaona Wasafi na watu ambao wamefanya vitu vingi vikubwa sana. Umeelewa? Wasafi Festival wametukusanya na muziki wengi, lakini bado pia tunashirikiana nao wasanii, tunapata promotion na nini. Kwa hiyo impact. Kwa hiyo tunategemea pia na mwenzetu Ali na timu yake pia mwendelezo utakuwa ni huu, kwa sababu naamini nia ni nzuri, lengo ni zuri, umeelewa eh? Ni kusukuma industry ya Bongo Flava, umeelewa eh? Na hii sahani ni kubwa sana na hii keki ni kubwa sana, kila mtu anaimegua kwa namna yake. Kwa hiyo mimi sioni kama kutakuwa kuna kitu kibaya ama kama ni ushindani pia ni kitu kizuri, umeelewa eh? Ushindani ni kitu kizuri sababu ushindani unatengeneza energy ya huku na energy ya huku. Kwa hiyo ni jambo jema pia. Yeah.
Basi nikuache kwa pumzika ndugu yangu.
Nashukuru bwana, pamoja sana.